Amen.
Sitoshi, siwezi kuhubiri tamu ya pendo hizi ni heri, nilete chombo changu kijazwe na wewe Mwokozi, nijuvishwe pendo hizi. Nijaze Mwokozi pendo zako, niongoze na nifikie kwako, nikikuona kitini mwako nitazifahamu pendo zako Bwana wangu.
Barikiweni sana wanakwaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru siku ya leo wakati mwingine kwa kuwa nami. Asante kwa huu mwaliko. Ningeanza na our provost, the new provost in town. Nimwambie congratulations. Thank you for the psychosocial welfare group kwa kunialika. Asanteni kwa all the clergy and the leaders of this church. Mungu abariki sana. Asante kwako kwa kuja, maana siku ya leo tunaamini Mungu atatunenea. Sitaji introduce maana nishakuwa introduced, but ningetaka kuanza na kusema nashukuru Mungu siku ya leo maana tunaongea about kurejeshewa. Na mimi ni tunda la urejesheo. Hiyo ni Kiswahili. Tutasonga. Mimi I am a fruit, I am a product of restoration. Na siku ya leo naamini wakati tuliona kumeandikwa kuna kurejesheo, mtu alijiuliza, na najua labda wewe ni kama mimi, mtu alikaa akajiuliza, wakati mtu anakuwa anarejeshewa ni kwamba ule mtu alienda atarudi. Unawezaje kuwa na amani katikati ya mashida, katikati ya kukuwa na maumivu, kukuwa na loss? Na siku ya leo tunakuja kusema kurejeshewa si kusema kilichopotea kitarudishiwa, but ni kusema Mungu ametuahidi miaka yenye ilipotea ataturejeshea. Bwana asifiwe. Na wakati nilipokuwa hapa tuliambiana vizuri, ni vizuri kila mtu aende aketi chini akumbuke mambo aliyopoteza. Maana kabla urejeshewe ni vizuri ukae chini useme, Mungu ninaleta haya maana ninaumia. Ni kama wakati mtu aliokoka, ulienda mbele za Mungu kaambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, niokoe. Kwa hivyo urejesho lazima ufike mahali unakiri ya kwamba Mungu, ninaumia, ninaomba unirejeshe. Kwa hivyo ni nini ulipopoteza? So wakati nilikuwa hapa tuliongea tukasema kuna mambo mingi yanayotendeka wakati umepoteza. Na tukasema kupoteza sio kupoteza tu mtu ama mpendwa wako kwa njia ya kifo. Kupoteza inaweza kuwa ni ndoto yako, inaweza kuwa ni mtu ulipoteza na labda bado ako uhai. Inaweza kuwa ulifika mahali ukakuwa mgonjwa na huoni ukirudi venye ulikuwa. Nimekuja kukuambia kitu moja, Mungu ako na haja na wewe na Mungu anataka kukurejeshea. So wakati unapotembea katika hii safari, tulisema kuna mahali utafika unasikia uko na hasira, sorry. Ingine unafika mahali unasikia unang'ang'ana na Mungu, unang'ang'ana kuachilia Mungu kama kuachilia huyo mtu alienda, unang'ang'ana kujiuliza Mungu, kwa nini mimi ilinitendekea? Kwa nini Mungu mimi nilifanya? Lakini ni maana siku ya leo tunaongea about urejesheo. Ningetaka kukuambia Mungu aliongea na tumesomewa katika Joel. Wakati Prophet Joel alikuwa anaongelesha watu, walikuwa wameenda through a very hard moment. The Bible records that walifika mahali Kila kitu ikaisha. Hawakuwa na uwezo, hawakuwa wanajua watawahi kula. Maana they woke up in the morning, everything was destroyed by the locust. So wakati Mungu anaponena, ananena wakati hakuna matumaini. Maana the word of God is life. Anakunenea wakati moyo wako umedhoofika, moyo wako uko na huzuni, na wakati labda umepoteza hope, umepoteza hope ya maisha, umekaa unasema Mungu sioni, hata kama unarejesha huyu alienda, nitafanya nini? So tunapotembea hii safari ya urejesho kama familia, ningetaka ujue ya kwamba Mungu anarejesha miaka iliyopoteza. Na ningetaka kupea example. Wakati tuna read about Sarah, Sarai alikaa ni kama tu msichana, just the way ulikuwa msichana mdogo. Ama ushaona kila mtu anakaa anaota anasema venye ata grow in 20 years ama 20 something years, aolewe, apate familia, apate watoto. Sarai alikuwa binadamu kama wewe. Amekaa 20, 30 hana mtoto. Amekaa ameshakuwa mzee, promise ya kwanza ikakuja. Amekaa kaa tena miaka ingine kadhaa, promise ingine ikakuja. Then akapata mtoto. Kwa nini katika Biblia watu wengi walikuwa, lakini leo tunasoma about Sarai? Maana urejesho ya Mungu haikuji na njia yenye tunafikiria inakuja. Mara mingi tunafikiria Mungu atapitia njia hii. Kama hii kanisa tunajua tu njia za kuingilia ni pale kwenye kuna milango. So ukisikia kuna mtu anaingia, sana sana mtu wa heshima, sisi wote tutaangalia wapi? Maana hapo ndio wanaingia. But njia za Mungu si kama njia zetu. Wakati Mungu anasema nitarejesha, anamaanisha nitarejesha. Na ningetaka kuwakumbusha ya kwamba kati ya hasira na urejesho, hasara na urejesho, kuna safari inaitwa maombolezi. Maombolezi ni jina mingi sana, watu hawapendi. Lakini usipopitia njia ya uombolezaji hautafika kwa kitu inaitwa destiny ama restoration. Na ningetaka ufikirie uombolezaji kama mto. Mto si destination. Mto hufai kusimama. Mto iko na motion, inatembea, ina flow. So kwa katika between loss yako ama kupoteza kwako na kurejeshewa, kuna safari inaitwa uombolezaji. Na ni kweli tunajua hata Yesu alilia. We read very well, Jesus wept. Maana lazima u acknowledge I have lost. Na kwa hii mto, fikiria ni watu uko kwa mto na mto iko na motion yake. We say emotions ziko na motion. So you are just flowing down the river. Na ukitembea kwa huyo mto ama ukifloat ama ukiswim, huko kando kuna mawe, kuna miti, kuna nyasi, kuna mahali inaenda hivi inaanguka kidogo, lakini Mungu anataka tutembee kwa hii njia na kumwamini. Maana wewe kama binadamu hautaweza peke yako. Lakini pia ukimwamini ni lazima Mungu ana expect uweze kutaja. You need to name your pain. You need to name your losses. Ni nini ulichopoteza? Na Mungu ako nawe katika njia ya kupoteza na njia ya kuomboleza. Na kama familia, maana siku ya leo tunaongea about familia, taking families through. It is the will and the perfect of God that all of us went together as we grieve together. Tafadhali ningetaka kuwasihi, msikawai acha ndugu yako na dada yako, hata kama ni familia, na kama hii familia ya kanisa, we are all a family. Wakati watu wanapoomboleza, at times ni rahisi ujipate uko peke yako. Unaweza enda ujipate peke yako, maana you feel like you are alone. Maana watu wamebarikiwa na aina tofauti tofauti. Kuna watu wanapenda kujifungia wakiomboleza, kuna watu wengine wanapenda kuongea, wengine wanapenda kujishughulisha sana na mambo, lakini sisi wote lazima tushukuru Mungu na tukubali ya kwamba tumebarikiwa kwa njia tofauti. So kindly let your person know, the person next to you know, you are unique. It is okay to grieve your way. Ni salama, ni sawa kuomboleza njia yenye utaweza. Kwa hii safari kama familia, Najua mara mingi kuna wakati kuna loss, unajipata hampatani kama familia. Unajipata hata kama ni kanisa, mtu alikuwa anatumikia Mungu, jambo linalomhapenia hataki tena kujishughulisha sana. It is not because hawapendi Mungu, ni njia yao ya kuomboleza. Tafadhali tukue watu wa kushikana mikono, tusiachane nyuma. Lakini kitu moja lazima tukubaliane, bora una move as long as you are moving. Na wakati watu wako kwa maji, expert wenye wanajua kuogelea wanatuambia ukitaka kufloat you need to release yourself. Wanasema ukirelax una float. Ni ukweli? Expert wako hapo, najua umewaona. Unaambiwa no, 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 release yourself, just relax. Unaona umefloat. Mungu anataka tumpe burden zetu aweze kutusaidia. You just need to relax, give yourself to the Lord, urelax, akupeleke, maana hakuna njia nyingine apart from njia ya through grief. Tunasema grief, you cannot heal kama hauja grieve. Na you cannot go round the grief. Hauwezi pata mkato uweze kufikia kwa restoration. Lazima upite katikati ya kuombolezaji uweze kupata urejesho wako. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka ufikirie huyo mtu mwenye amekwama, na wakati tunatembea, wakati tuna float ama tuna swim kwa hii river, kuna mtu ataenda akumbuke mahali inaitwa pain. Tulisema times utakuwa in shock and denial. Ashikilie mahali kando kwa hiyo mti. Maji inaenda, so grief is happening, inafaa kukupeleka kwa destination, lakini utakuwa umekwama. Role yako mwenzangu ni kushikilia huyo mtu, mwambie ngoja twende pamoja tukaweze kufika kwa urejesho pamoja. Kuna watu labda mlipoteza mzazi, ukapoteza mtoto, ukapoteza mchumba, lakini ulishindwa kwenda. Role yako ni kuambia Mungu, nisaidie, niachilie, maana it is very painful. But wakati unaachilia Mungu through the grief, the Lord is able to restore. Wakati anaponena about kurejesha, nilikuwa naangalia about the four types of losses. Wakati in the book of Joel ama Yoeli 2, alikuwa amesema, wakati alikuwa ananenea, the prophet alikuwa ananenea, alikuwa anaambia mfurahini maana urejesho wenu ukaribu, na Mungu amesema atawarejesha. Wangeangalia na macho yao, hii macho yao ingesema ati anasema tutarejeshewa aje? He mentions about four types of locusts that zilikuwa zimekula. Na Mungu akasema nitarestore, nitawarejeshea miaka yenu. Na ningetaka kufananisha hizi nzige na mambo tunayoyapitia. Kuna swarming locust ama zinaitwa nzige za makundi. Nzige za makundi hutembea kama makundi, zinakuja zinapaa mahali. Zikishapaa, ipe dakika 10 zimalize kila kitu because they are many. So hii inamaanisha ukiangalia kwa maisha yako ni siku yenye ulijipata uko na multiple problems, multiple losses zilikuja siku moja ama season moja. Labda ukaenda ukafutwa kazi, kurudi nyumbani ukapoteza mpendwa, kukakaa ukakuwa mgonjwa, ukapata report like Job. Multiple losses that comes your way. And at times ni rahisi sana ulize Mungu, why me? Ni rahisi sana ukwame kwa ile river, ukwame useme ningetaka Mungu kurelease, lakini this was too many losses. But I want to remind you, Mungu ameamini na ameahidi anakuja kukurejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama zilikuja kama nzige na zikafagia kila kitu, Mungu amesema nitakurejeshea. The second type of locust inaitwa nzige warukao. Nzige warukao or hopping locust ni zenye zinaruka, zinakula, zinaenda place ingine, zinaruka. So what happens wakati kitu inaruka, ina lose focus. Kwa hivyo ni rahisi iruke na irudie kwenye ilikuwa. Na hii ningetaka kufananisha na mambo yenye imekuwa ikijirudia kwa maisha yako.
Labda kuna kitu inaitwa kukataliwa, inaishi, inaenda, inajirudia. Ukitoka nyumbani kwenu, unajua ukiwa mdogo ulikataliwa, ukaenda high school, hakuna mtu alikuwa anakujua, but the same thing ikakuwa. Ukaenda mahali labda kwenye uko sahi, unasikia kila mtu anakuongelea na unakuwa unajiuliza, Mungu, ni nini nilikufanya? Ningetaka kusema maandiko imetuambia Mungu ametuahidi kuturejeshea. Kwa hivyo just sit down, name it, tell the Lord, these are the losses that I go through. I want you to restore me. The third type of locust inaitwa nzige waharibifu or the destroying locusts. These are locusts zenye kazi yake ni kuharibu. They land very fast and they just want to strip everything. They just want ikatakate na iende. Na ina represent some massive destruction ama ina represent inafanana na mambo yenye umepitia yenye haungeweza hata kuficha. Watu wote waliona venye ilienda, inaweza kuwa ni familia yako ikavunjika, ikakuwa ukaibishwa mahali ukajenga nyumba ikaisha, mambo ikahappen na you cannot hide. At times hii experience labda ilikuacha na aibu mingi sana. So as you walk, unajiitanga I'm a walking shame. But the Lord is saying today, I will restore. Hiyo ni losses labda haujawahi relate. Wakati una grief, unaona nyumba ama ukiona familia ama ukiona mtu ako na kazi salama labda yenye ulikuwa nayo, unasikia uchungu. Lakini Mungu amesema nitakurejeshea ilichoharibiwa na nzige waharibifu. The fourth and the last category wanaitwa nzige wakatao. Nzige wakatao ni wale nzige ukuja na sana sana wana target the growing plants ili weze kukula the tip, ama inaenda pale kwa root na kata. Na labda uko hapo ndoto zako zilikatwa mapema. Ulikuwa una dream kukua mkubwa, uende usome, na unafanya hesabu yako na miaka yako na school fees yenye unalipa, unaona mimi hiyo sitawahi fika. Na labda umekaa unasema ni kama nina give up. Ningetaka kukuambia kitu moja, ya kwamba Mungu wa urejesho bado anaishi. Na kama tulivyosema, Mungu hapitii njia yenye ulifikiria. Labda ulikuwa unaona mimi nikipata pesa nitaweza kusaidia, na Mungu ako na njia zake za urejesho. The only thing Mungu anataka ni tujiachilie mikononi yake. Mungu hataki you blame him. God hataki ukae hivyo ujiulize ni kwa nini. But kwa hii kuomboleza ni sawa kuambia Mungu, sijui ulifanya aje, sijui kulienda wapi, but Mungu ningekuomba nisaidie nikupe mizigo. Ametuambia tumpe mizigo yetu yote. Hii mizigo ya uombolezi ni one of the things that God wants us to give him. Praise the Lord. And so, wakati tunasema restoration, restoration ni nini? Restoration, you will never get what you had. Tunasema ni kukusaidia ukuwe na neema yenye hata kama utakumbuka ulichopoteza, utakuwa na moyo wa shukrani. Hata kama utakumbuka uliopoteza, utakuwa na moyo wa shukrani. Mungu anakusaidia, anakurejeshea, unakumbuka yaliyotendeka, lakini moyo wako uko na amani na pia uko na imani ya kwamba atakusaidia. Na ni pia ni venye tunasema you find meaning of the loss. Sio not the reason why the person ama the loss happened. Ni kuambia Mungu, kwa nini ulinipitishia haya? Maana siku ya leo watu wote wako na testimony ya kwanza ya vile Mungu amefanya. Ungewauliza kenye wamepitia. Na sijua ni kama mimi, wakati naangalia watu naona watu wakitoa testimony how maisha yao ilikuwa, na uangalie huyu mtu tunaadmire leo, you don't want to even be a partaker of their past, because watu wengi wamepitishwa pain mingi. Lakini ni kitu moja ningekuuliza, ambia Mungu, what is the purpose of this pain? You never know. That is why tumesomewa kwa kitabu ya Corinthians ya kwamba the Lord comforts us so that we can comfort other people, tukaweze kusaidia watu wenye pia wanaumia kwa yale urejesho ametupea.
So kama Mungu ametupe, tunapokumbuka ya kwamba tuna celebrate the gift of the Holy Spirit, na tunajua one of the things, kitu ya kwanza Roho Mtakatifu anafanya kwa maisha yetu ni kutu comfort, kutufariji, so that hata sisi tukaweza kuwa wa baraka na kufariji wengine with the comfort that God has given. Ni vyema kuwa na watu wamekusaidia, ni vyema kuwa na watu wamekuja karibu na wewe wakati unaomboleza, but hawawezi fika mahali Roho Mtakatifu anaweza fika. Na that is why today we celebrate our faith. We don't mourn like people who don't know God. Maana tunajua kuna mahali Mungu anafika, sisi binadamu hatuwezi fika. So katika uombolezaji wako, ask Mungu ni nini unataka ni nini, what is this, what is the purpose of this? And how does restoration look like? Siku yenye utaweza kuongea about loss yako na you talk about it, you give it like a story yenye haitakuwa na uchungu. Utaweza kulia machozi yenye iko na hope. After kulia machozi utapata hope by the end of the day. Wakati grace ya Mungu ama neema ya Mungu itakuwa inakuongoza. You give a story knowing that I am here because of the grace of God. And today I must testify that I'm here because the Lord has restored me. I have gone through a lot, the destroyed locust, and I've gone through a lot, but why did this happen? Apart from being a psychologist, mimi ni mwana saikolojia, lakini niliambia Mungu, I want to know what is the purpose of this. And I must say, I have turned from pain to purpose. From pain to purpose. Does it mean sikumbuki yaliyonipoteza? Ni mengi sana. Lakini leo nikiangalia nasema purpose yangu out of my pain, God amenipea new purpose. To walk with the brokenhearted, to comfort those who are mourning, and to remind them that there is God, there is hope, na there is restoration. Praise the Lord. And so nikimalizia, ningetaka kuwasihi, like grief, uombolezaji, lazima tutembee pamoja. Usiache dada yako mwenye alikwama akajishikilia kwa mto. Usiache ndugu yako mwenye alisema ameachana na Mungu maana ameona Mungu amsaidii. Usiachane na your own brothers or sisters or your mother or your father, maana haukujua kiini cha kifo ya mpendwa wenu na umeanza kuwa na assumption, usimwache. Na watu wana grieve differently. Kuna watu wanalia, tulisema, wengine hawalii lakini they are deep in pain. Tusijudge watu na venye wana behave along around our grieving. Let's hold each other together. Let's pray together. Let us visit. Tafadhali, tulisema last time, visit the loved one. Usiogope. Najua watu wengi wanasema nitamwambia nini? Usimwambie chochote. Tulisema go sit, just let them talk. Ngoja akuongeleshe. Kama haongei, kaa hapo, enda umpikie chai, mlete, muoshe nyumba, mpikie, mwekee chakula. Labda hiyo chakula siku moja ndiyo atakuja kusaidiwa, maana anaweza kuwa hajaipika. But akikuona, there is comfort that goes. And that's why we say you are responsible of your brother and sister. Maana wewe unajua kenye hawakuwa wanajua. Na so tukisema hivyo tunasema tafadhali mtembelee kwa siku 3 baada ya mazishi. Kama ni mtu amepoteza mpendwa through kifo. Ukisikia mtu amefutwa kazi, si time ya kusema ai sasa unajua hata sijui. Mtembelee, usimwambie Mungu alijua, usimwambie mambo mingi, mkakaa na yeye. Ngoja aongee, asipoongea ni sawa. Mtembelee baada ya wiki 3. Wiki 3 ndio watu wengi wanakuwa sasa ni kama wameanza ku get out of shock, anaenda denial, ako bargaining, anatafuta mtu wa kuongea naye. Maana watu wengi that time wanakuwa wameenda. Mtafute after miezi 3. Reality of the emptiness inakuanga imefika. Mtafute, muulize, I just came to say hi and to say how are you faring on. Asipoongea ni sawa, but that time wanawezalia, offer a hug to your sister or your brother, sit. Kama ni mahali nje, mnunulie coffee, ngoja aongee, asipoongea ni sawa, but we are not leaving each other together. Please tell your neighbor, hatutaachana kwa hii safari. Niambilie tu neighbor yako, Alafu huyo mwingine kwa right pia mwambie hatutaachana kwa hii safari. I will pray for you. Utaniombea, nitakuombea, maana Mungu lazima aturejeshe. Ninapomalizia nataka kukukumbusha ya kwamba kurejesha kusudi baada ya maumivu. Wakati Mungu anakurejesha, God is able to restore the pain after purpose. Kurejesha kusudi baada ya maumivu. Kurejesha familia baada ya hasara. Kama familia yako ukiangalia unasema ni kama tuliskata, tulisambaratika wakati tulipoteza mpendwa. Siku ya leo kuwa wa kwanza kuwapigia simu, wapigie moja moja, waulize uko aje, unaendelea aje, tunaweza patana. You can even have a Zoom call. Call, just get into your family, talk to them. Some of them are in deep pain. Some of them are not privileged to hear what you are hearing. Wengine hawana habari ya kwamba siku yenye uliongeleshwa vibaya na huyo your brother or your sister during pain, sio kupenda kwake, ilikuwa ni namna yake ya kuomboleza, lakini hata hakuwa anajua. Tafadhali msamehe, lakini muulize unaendelea aje. Kurejesha miaka baada ya uharibifu. Mungu hasemi anakurejeshea kenye anakurudishia, lakini atakurejeshea. When God restores, when God promises, He restores. And so ningetaka ujiulize, uiname, funga macho, uliza Mungu, ambia Mungu, ni nini hii ningetaka kurejeshewa? Ni uharibifu mgani uli happen maisha yangu? Nilipoteza nini? Ni nzige wagani walikuja wakaharibu? Waliharibu nini? Tulisema for you to be restored, lazima ukuwe na kenye una work on. Lazima uweze kusema labda kutoka siku yenye nilipoteza kazi sijawahi kuwa na furaha tena. Nikikumbuka hiyo kazi nasikia vibaya. Mungu anasema release the weight to him. Achilia hii uzito kwake so that uweze kufloat. Na ukifloat utaweza ku slow down na kwenda kuenea through restoration. The Lord has promised to restore us. He is very faithful to do it. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu. Just mention that thing to God. Ambia Mungu, nirejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe amani, nikurejeshe, anasema njoo kwangu. Baba, katika jina la Yesu tumelisikia neno lako. Asante maana umesema utaturejeshea miaka iliyopoteza. Mungu, asante maana katika kama binadamu tunaweza kuwa na maswali mingi. At times, Lord, we can have confusion in our lives. At times, God, we can have doubts on you. But today we choose to believe in your word. We thank you for the gift of the Holy Spirit, who is our comforter, Lord, in all our troubles. God, the Bible says that He is a comforter in all our troubles, including the losses that we have gone through, Lord. I pray that Jesus, that there is no loss that will never have a purpose in this house. God, I want to thank you for them that, God, are crying to you, for the loved ones that, God, they lost, for the jobs, for the hopes, for the silent losses that no one knows about them, Lord. We pray that you may restore the years that were stolen, the years that were destroyed. Lord, you're here to God restore us. We know that, Father, when we believe and trust in you, you are going to restore. Thank you for the testimonies that are coming in this home, oh God, in this house, in that family. Oh God, I pray that Jesus, we shall come back to the altar to say, thank you for the Lord of restoration. I know, Father, when you restore, it is beautiful, Lord. Your restoration is beautiful. Your restoration, God, has hope, not just for us, but for other people. And today we believe and choose to believe in your word.
God of restoration is our Father. And so we believe in you and we thank you for you. In Jesus' name we give thanks. Amen. Asanteni, mbarikiwe.